Mkuu, nimekuita. Yule kijana mwenzangu anataka kujiunga.
Nimefurahi kusikia hivyo, na hili swala tulifanya mapema sana, maana vijana siku hizi hawachelewi kubadilika. Hivyo basi tufanye jambo kabla mambo hayajawa mabaya. Alafu siku nyingine unapokuwa unaniita, unapokuwa unapuliza unga, wewe unapuliza vizuri, kwa sababu unaumiza kwenye macho.
Sawa.
Alafu nguo hizo vipi? Shauri yako, wakuwa tamaa utauponza.
Hey, hey, mwanangu. Mambo vipi? Poa.
Safi.
Bana, sikiliza. Katika pita zangu nimekutana na wewe karibia sasa hivi ishakuwa mara ya pili kukuona. Sasa nimeona nisidhulumu nafsi nikwambie ukweli. Imetokea sana kukupenda. Na nahitaji niwe na wewe kwenye mahusiano. Na kama nitakuwa na wewe nitakuwa nimepata bahati nzuri sana kwa sababu wewe ni mwanamke mrembo sana afu mzuri. Unanivutia kwa kila kitu.
Mwanangu, nakwambia nimehangaika kuipata hii hela. Ukasome mama, ukasome. Maisha yenyewe magumu sasa hivi. Nimepata shida na mwenzako mpaka sasa hivi Mungu kamchukua. Uko peke yako. Wewe ndio kunistiri mimi mama yako. Ukifanya masiala, cheza cheza, ingia unapoingia, ukiyapata kuyapata, mimi utakuja kuniumiza mimi mama yako. Maana hamna mtu kimbilio la mtu mwingine yoyote, ni mimi mama yako. Mpaka yote yanatokea hayo, unataka kwenda shule, mimi nahangaika mama yako. Ulimuona mtu mwingine yoyote? Sasa ninachokuomba mwanangu, chonde chonde na uende shule. Unapoenda shule kuwa na msimamo wa elimu tu peke yake. Sio mkutana na Saidi kakuongopea, mkutana na Rajabu kakuongopea. Umelipata la kulipata mama. Umelipata la kulipata mama. Mimi sio la kwangu.
Sawa, nimekuelewa.
Ehe, kijana wangu. Tena nashukuru sana kukukuta hapa. Mbona kimya na siku zinazidi kwenda?
Mimi nipo baba.
Najua upo. Tatizo liko wapi mpaka leo hela yangu hujaniletea?
Nafahamu kuwa unanidai pesa miezi 4. Lakini changamoto tu za hapa na pale.
Huo ni usumbufu. Tambua mimi nimepangisha ile nyumba kwa ajili ya kusomesha watoto. Wewe unavyoniambia utaleta lini?
Kwanza mimi nitaileta hiyo pesa. Nitaileta. Kwa sasa na hali ngumu sana.
Unakumbuka nimekuja kwako mara ngapi?
Siwezi kumbuka kwa sababu wewe umesema unafika unikuti.
Sawa, sikukuta, lakini ujumbe nauacha.
Nipe wiki 2 tu, nitaleta pesa.
Nahitaji iwe ahadi ya mwisho.
Sawa.
Sihitaji nikufuate tena kwako.
Sawa.
Tumeelewana?
Tumeelewana.
Okay, sawa.
Kama kawaida
sana mwana. Elekeze mwana. Vipi mshikaji wangu Stino yupo?
Stino yupo.
Bwana, anampigia simu mwanangu apokee, kila ninapomcheki huku na huku simuoni. Sema nini? Mshikaji na mazingira naye namdai. Shaelewa, na kama hela yangu fulani hivi 60,000 nini? Na kipengele naye sema kama vipi ukionana naye mwelekeze mwanangu.
Ya Stino yupo. Hata jana nilikuwa naye kazini. Sema asubuhi yenyewe kanipigia simu. Na nikamwambia wewe mapema kazini, akaambia fresh. Sasa sikia. Mimi nitaongea naye, sawa. Nitampangilia kuhusu mazingira fresh. Yule jamaa kusema ukweli hana shida. Shida atakupa tu, siwazi wala nini.
Au sio?
Eh.
Habari mtaalamu.
Salama, karibu.
Asante sana. Ni mimi Stino ambaye umepewa maelekezo na Bwana Lucas.
Sawa. Kwanza nimefurahi kufika mahali hapa. Bila kupoteza muda, kuna vitu vya kuzingatia.
Sawa.
Itakubidi uende katika ulimwengu wa kiroho, ukae huko ndani ya siku 7.
Okay, sawa.
Pia vikwazo utakavyokutana navyo haina budi kuvikabili, na ukimaliza itakubidi urudi hapa.
Na nikuahidi labda mpaka nafika hapa, kwa maana nina utayari wa kuhitaji mafanikio na nimekuja kwa sababu nahitaji mafanikio. Niko tayari kukabiliana na chochote niweze kupata mafanikio.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Nashukuru.
Na una moyo wa kijasiri sana. Nadhani unaweza kulala pale ili tuanze safari yetu.
Hapa?
Ndiyo hapo. Huo ndio mlango, hiyo ndio njia.
Mtaalamu. Hili kaburi ndio mlango.
Eh.
Ah, sawa.
Unaweza kuingia hili jengo?
Ndiyo naweza.
Basi nifuate.
Sawa. Mbona tumesimama?
Panda hapo.
Ah, kule si kuna mlango, kwani tusingepita mlangoni?
Acha madharau, panda hapo.
Sawa. Nawezaje kupanda hapa?
Acha madharau, panda hapo.